Ni kwamba Rais William Ruto amesema kwamba Kenya ina uwezo wa kubuni na kutekeleza ruwaza ya mwaka 2060 yenye malengo makubwa. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mjadala wa kitaifa wa Beyond Vision 2030 katika ukumbi wa mikutano wa KICC, Ruto ametoa wito wa kuwepo kwa mpango wa maendeleo wa muda mrefu unaovuka mijadala ya kisiasa na kuwakutanisha wadau kutoka sekta zote za jamii. Mwanahabari wetu Mike Kaguongo anatuarifu mengi zaidi.
Zaidi ya wajumbe 5,000 kutoka kaunti zote 47 walikusanyika katika ukumbi wa mikutano wa KICC hapa jijini Nairobi, huku Rais William Ruto wakiunga mkono mpango wa muda mrefu wa maendeleo ambao wanasema unaweza kuibadilisha Kenya hata baada ya mwaka 2030. Rais Ruto amesema mpango huo wa muda mrefu haupaswi kuwa mradi wa serikali bali mpango wa kitaifa unaowahusisha sekta binafsi, mashirika ya kidini, mashirika ya kutetea haki za kibinadamu na wadau wengine.
We've always done it together as Kenyans, not by government appointing people, but by citizens suggesting leaders who can lead this process into the future.
Or it shifts.
Amesema hakuna sekta iliyo na ukiritimba wa mawazo, akisisitiza kuwa mpango thabiti unaoungwa mkono na sheria unaweza kulinda mwelekeo wa maendeleo ya Kenya dhidi ya mabadiliko ya kisiasa.
If my suggestion is good, I must be willing to give way to a better suggestion by somebody else. And if that somebody else's suggestion is better, they must also be willing to give up to the best suggestion so that we can all move forward.
Rais Ruto amesema mjadala huu wa kitaifa unatoa fursa kwa Wakenya kuamua mustakabali wake kwa kujiamini, huku akihakikisha kuwa serikali zitakazofuata zitaendelea kujikita katika ajenda moja ya maendeleo ya kitaifa.
If we do not have a coherent plan, then we drift. And therefore, it is important that we also agree on legislation that is going to guardrail Kenya into where we all want it to go.
Mpango huo unaopendekezwa utaangazia mabadiliko ya kiuchumi, ukuaji wa viwanda, ajira na ujuzi, teknolojia na akili unde almaarufu AI, miundombinu, elimu, afya, usalama wa chakula na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.
Every time we are moving around with traffic, when someone told you
Naam, na kwenye taarifa